Yes, karibu mwanamichezo uzungumze nasi Tanfootball. Jemedari Saidi bin Kazumari Mtipa anasema kustafisha jezi namba 20 ni sababu au Ahmed Ali alikurupuka? Kustafisha jezi namba 20 ni Simba au Ahmed Ali alikurupuka? Meneja wa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ali alikurupuka kusema kitu ambacho hakupaswa wala hakuambiwa kukisema pale alipotoa taarifa ya klabu kwamba imeamua kustafisha jezi namba 20 iliyokuwa inavaliwa na Jonas Mkude, au Simba Sport ilikurupuka kupanga jambo ambalo haikulitafiti vyema na kujua athari zake chanya na hasi kwa jamii na kwao binafsi. Inawezekana pia kwamba mipango imebadilika baada ya kuwasikia Young Africa ambao ndio waajiri wapya wa Jonas Gerard Mkude kwamba hawatomruhusu kuagwa na Simba siku ya Simba Day, au wao wenyewe wameingia kinyongo baada ya Mkude kusajiliwa na Yanga na kuonekana akiibusu jezi ya Young Africa, kitu ambacho kinaweza kutafsiriwa kama usaliti mbele ya wanazi wa Simba. Unapotoa taarifa rasmi ya klabu kupitia kwa afisa habari aliyeita vyombo vya habari kuitangaza au kuitoa, ni kwamba uongozi umeridhia jambo hilo kuanzia secretariat ambayo iko chini ya afisa mtendaji mkuu mpaka bodi ya wakurugenzi ambayo ipo chini ya mwenyekiti wa bodi. Mnapogairisha maamuzi ya mwanzo, mnapaswa pia kutoa taarifa rasmi hata kwa press release ili kujenga taasisi inayofuata weledi kwenye kufanya kazi zake. Haiwezekani jezi inayostafishwa ionekane kiwanjani kwenye msimu huo huo tena kwenye mechi rasmi hata kama sio ya kimashindano. Jezi namba 20 kama taarifa ya awali ilifuatwa kwenye namba ya jezi za wachezaji wa senior team msimu huu kuonekana tena kiwanjani bila maelezo ni ishara mbaya kwa uongozi wa Simba inayojinasibu kuendesha mambo kwa weledi, huku hili linalotokea bila taarifa rasmi. Bin Kazumari Mtipa. Hii imekuja mara baada ya afisa habari wa klabu ya Simba aliitisha presi na kutangaza rasmi kwamba jezi namba 20 haitatumika tena kwenye senior team ya klabu ya Simba hadi pale watakapopata kijana ambaye atakuwa ana uwezo mkubwa wa kufikia mambo ambayo ameyafanya Jonas Gerard Mkude ili aweze kupewa jezi hiyo. Na taarifa baada ya sakata hili kuibuka, Ahmed Ally ametoka rais ametoa taarifa mpya kwamba jezi alishakabidhiwa goalkeeper Ahmed Feruz na Ahmed Feruzi ndio akamkabidhi Che Fondoh Malone beki mpya wa Simba. Kwa hiyo jezi hiyo ilikabidhiwa kwa kijana Ahmed Feruzi ambaye ametokea under 20 ya Simba kutokana na maelezo ya afisa habari wa klabu ya Simba Ahmed Ally, na kijana huyo akaikabidhi jezi namba 20 kwa Che Fondoh Malone. Maswali yakawa ni mengi. Hii sio kwamba Ahmed ameamua kuwafunga watu kamba tu ili kupooza hili sakata la jezi namba 20 ya Jonas Gerard Mkude. Je, nini maoni yako wewe kama mwananchi, unaiona tena Jonas Gerard Mkude akihudhuria siku ya Simba Day kwenda kuagwa akitoka kwa Young Africa ambao tayari kama wameshindwa kutimiza kustafisha jezi ambayo walisema wataistafisha, je, mambo mengine wataweza kuyatimiza? Mimi wako ripota kutoka Tanfootball, karibu na asante.